Chama cha wapangaji wa Buxton, Changamwe, Likoni, Chuda, Malandini na Hadija waliungana na shirika la kutetea haki la Haki Yetu kushutumu mpango wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, wakidai kwamba miradi hiyo imekosa kuwanufaisha na badala yake kuwafaa mabwenyenye.
We call on all Kenyans at large to recognize that modern affordable houses are built on lies, deception, fraud, illegalities and misuse of public resources by the government in partnership with private investors. The lack of transparent criteria for eligibility and allocation has left many families feeling marginalized and excluded from a program that was meant to offer them affordable housing.
Waathiriwa wa mradi huo wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu walikuwa wamepanga kufanya maandamano leo asubuhi, ila maandamano hayo yalikatizwa kufuatia kubatilishwa kwa ombi lao la kuandamana ambalo walikuwa wamewasilisha awali.
We also demand meaningful action by the government to resettle the evicted tenants who have been waiting for too long for a place they can truly call home, including the former tenants of Buxton Estate. We demand the implementation of the Senate report dated November 2023 to resettle the Buxton tenants. We also demand for a transparent review of the National Affordable Housing Program with input and participation of affected communities who are here.
So it is discouraging to see that despite clear directives from the Senate, the government chose to invest in 20 billion collected from the housing levy in treasury bills. And this decision raises serious questions about the government's commitment to honoring its obligation to offer housing to affected Kenyans.
Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Peter Kiama pamoja na watu wengine 5 walikamatwa nje ya bunge la kaunti hiyo wakati wa kuwasilisha malalamishi yao na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Central.
Tunaona nyumba zimebadilishwa ni Airbnb. Tunashindwa sasa, are they solving a housing problem, a housing crisis, ama are they solving a commercial business affair ambao kwa wameingia nayo na kina developers? Hii lazima tuangalie wale wanyonge wako pale chini, na tukiangalia successes za hii affordable housing ni yule wa chini, yule mama mboga, yule bodaboda, yule wa kuuza njugu, yule wa kuuza viatu ameingia kwa zile nyumba.
Wanaharakati walitaka kuwasilisha matakwa 7 kwa serikali, kukiwemo kutekelezwa kwa ripoti ya bunge la seneti ya mwezi Novemba mwaka uliopita inayotaka serikali kutimiza ahadi zake kwa wakazi. Zaidi ya watu 9,000 na wengine 1,000 katika makazi ya Chuda na Hadija mtawalia wana hofu ya kuhamishwa ili kupisha kutekelezwa kwa miradi sawa.